Bwana, umeona kitu ambacho kinazidi kutrend sana usiku huu kikimuhusu Kajala pamoja na Harmonize.
Ya bwana, nimekiona na naweza kusema tu kwamba ni kitu ambacho kiukweli kinatia moyo, lakini pia kinadhihirisha lile swala ambalo Harmonize alikuwa amelisema au aliliahidi endapo mwanadada Kajala ataweza kurejea tena na kuwa na mahusiano naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kitu chenyewe ni kwamba Harmonize, kama unakumbuka siku za nyuma, msikilizaji na mtazamaji wetu, aliweza kusema kwamba ameahidi au amepanga kumfanya Kajala kuwa mmoja kati ya mameneja zake endapo atakuwa amerejea katika mahusiano.
Ndio, ndio.
Sasa kwa hiki ambacho kimeweza kuhappen usiku wa leo, ni kinadhihirisha wazi kwamba tayari Kajala ameshaanza kazi na kazi yenyewe tayari tumeweza kuona ana support music, na kama ambavyo tunajua hii video imeweza kutoka leo tu masaa machache yaliyopita.
Ndio, na huenda Kajala ameanza kazi. Kwa ajili ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwanadada Kajala kuweza kuanza kuisupport tayari inaonyesha kabisa jinsi gani yuko kazini sasa.
Ndio. Ni kitu kikubwa inaonekana this time around Kajala ameanza na upande wa promotion. Hii video nilitazama nikiwa kwenye gari kipindi nakuja ile asubuhi nakuja hapa ofisini.
Yeah. Ndio.
Ilikuwa ina saa moja katika mtandao wa YouTube kwa muda huo.
Ndio.
Sasa nisijue kwa sasa hivi kwa sababu bado nilikuwa sijaifuatilia tena zaidi, kazi ni nyingi hapa ofisini.
Yeah, na hiyo ilikuwa ni mida ya saa 4. Yeah.
Ilikuwa saa 4. Ilikuwa imetazamwa na watu 30,000 kwa kuwa imemaliza saa moja katika mtandao wa YouTube, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Anjella the Black Queen all the way from Konde Music Worldwide, ambayo ina zaidi ya subscribers 256,000, huku ikiwa imepata comments zaidi ya 895. Na moja kati ya comment ambayo nimeweza kukutana nazo ni comment moja ya Mkenya mmoja anasema, kioo is a Swahili word meaning mirror. In this romantic song, Anjella and Harmonize talk about how they love each other. Hii ni moja kati ya comment ambayo imeweza kuhappen pale, ndio comment ya kwanza kabisa. Na ukifuatilia sana kwenye nyimbo za Wabongo utakuta comment za kwanza kwaga za Ngeli, za Wakenya, za marafiki zetu Burundi, Rwanda na watu tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba anaelezea maana ya kioo kwamba ni mirror, ni kioo kama ambavyo tunakifahamu, na anasema wanaelezea the way ambavyo wanapendana Harmonize pamoja na Anjella kupitia katika wimbo huo.
Yeah.
Bana, hii project umeionaje mzee?
Haya bwana, kwanza niseme tu nimpongeze Harmonize kwa kuwa mbunifu.
Ndio.
Kitendo cha kumfanya Kajala kuwa meneja yake ni kama aliona mbali, kwa sababu tunafahamu kwamba Kajala ni star ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, kwa hiyo anao wale mashabiki zake.
Ndio. Kwenye game kwa muda mrefu. Ndio.
Sasa Harmonize anachotaka kufanya ni kuweza kuchukua wale mashabiki ambao wako kwa Kajala na kuweza kuwatengeneza wawe ni mashabiki zake pia.
Kwa Kajala. Ndio.
Kwa hiyo ameona mbali, japokuwa watu wanaweza wakasema kwamba ni kama anamtishia masuala ya kimapenzi, lakini sio hivyo.
Ndio.
Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akitarget na anaangalia kwenye upande wa kibiashara.
Anaangalia pia kwenye upande wa kibiashara. Ndio.
Kwa hiyo tumeweza kuona tu mapema kwamba kitendo cha mwanadada Kajala kuweza kuruka akiwa anacheza wimbo ni moja kati ya sapoti kubwa sana ambayo ameweza kuifanya.
Ndio.
Watu wengine wanafanya sapoti kama hizi kwa kulipwa, lakini Kajala ameifanya kwa mapenzi, lakini pia inasemekana ameifanya kama meneja, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa sasa management ya Harmonize iko chini ya mwanamama Kajala ambaye ndio mwanamama wa Konde Boy kama tunavyofahamu.
Kwa mapenzi yake. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya tutegemee kuona makubwa na kwamba tayari ameshaanza kufiti kwenye kazi hii, kwa sababu hiyo ngoma imepandishwa ndani ya muda mfupi tu na tumeweza kuona mapokezi yake yameweza kuwa makubwa.
Mapokezi yamekuwa ni makubwa. Yeah. Nimesikia kitu fulani hapo umekisema kwamba Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao anataka wasogeze karibu mashabiki wa Kajala. As you know kwamba Kajala ni mmoja kati ya watu famous ambao tayari ana fan base yake kubwa, endapo akimvuta Kajala tayari anakuwa anaichanganya na ile fan base ya Kajala kwenye maisha yake.
Ndio. Yeah.
Hicho ni kitu ambacho amewahi kukifanya mtu mzima Diamond Platnumz, Gang Sio Zee, Chibudi Chibudenga, na kimekuwa kinamsogeza kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Tunajua kuimba tu hakutoshi. Kuna vitu ambavyo vinafahamika kama promotion, hutumia ubunifu tofauti tofauti. Last time tulimuona Diamond Platnumz enzi akienda Kenya na kufanya video na mwanadada Avril all the way from Kenya, ilikuwa na inaitwa Kesho. Na nataka kesho ile pale.
Yeah, ndio.
Ile iliweza create attention sana, watu nchini Kenya wakazidi kumfuatilia Harmonize, watu wakiwa wanajua kwa I mean Diamond, wakiwa wanajua kwamba ni mpenzi wake kwa kipindi hicho.
Yeah.
Ilikuwa ni I don't know ni 2012 ile kama sio
Yeah, almost 2012 nakumbuka.
2012. Aliweza create attention kubwa, lakini pia akaenda Uganda pale akamchukua mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo akawa ameiteka Uganda pamoja na South.
Tunajua kwamba Zari the Boss Lady ana mafans kutokea nyumbani kwao ambapo ni Uganda, lakini makazi yake yalikuwa South Africa. Akaweza kuteka mashabiki kwa kutumia pande mbili. Akawavuta mashabiki wa Hamisa Mobetto akawaleta kwake. Kipindi hicho tunafahamu keki ya taifa, Madam Wema Sepetu, ndiye ambapo alikuwa na mashabiki wengi, lakini alivyokuwa karibu na Diamond pia Diamond Platnumz aliweza kujizolea umaarufu mwingi kupitia pia mashabiki. Hichi ni kitu ambacho pia tunasema mapenzi yana nafasi kubwa kwenye biashara this time around, na ukiwatazama hata kina Jux, kina Marioo, the ambavyo wamekuwa wanaishi kwenye maisha ya mapenzi ambayo yanawaboost kimuziki kwa namna moja nyingine.
Yeah, kwa kitu ambacho umeweza kutusogeza nacho ni kweli na kina uhalisia kabisa.
Ndio.
Diamond Platnumz tumeweza kumuona ameweza kuwa na fan base kubwa, sio tu kwa sababu ya juhudi zake binafsi, lakini pia kulingana na wale watu ambao alikuwa akishirikiana nao na sometimes wale ambao walikuwa wakitoka nao kimahusiano, kwa sababu tunafahamu watu wote ambao walikuwa wakitoka nao ni watu ambao walikuwa nyuma yake wana fan base kubwa.
Ndio. Ndio. Kimahusiano.
Ukianza na mwanadada Wema Isaac Sepetu, utaona kwamba anao mashabiki zake mpaka kuna timu zilikuwa zinaundwa, timu Wema, sio timu nani.
Ndio. Ndio. Timu Wema.
Kwa hiyo ungeweza kuona jinsi gani ambavyo akiamua kutoka na mtu, basi wale ambao wanakuwa na timu yake basi automatically wanakuwa fan base yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya kwa mwanadada KAJALA, na nafikiria kabisa kwamba na natumaini kwamba kitamuongezea fan base kubwa zaidi, na kwamba tutaweza kumuona kwenye siku za usoni akileta changamoto kubwa au challenge kubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kwa sasa tunaanza kuona watu hao wawili wakiwa wanaendelea kukompewa, lakini kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni mkongwe na ndio mtu ambaye aliweza kumtoa Harmonize, lakini kwa sasa tunaanza kuona watu wanafikiria kumlinganisha naye.
Ndio. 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 Harmonize.
Hii yote ni kutokana na fan base, kutokana na kazi nzuri ambazo Harmonize amekuwa akizifanya pia.
Ndio, tunaweza tukasema kwamba Harmonize ndio zao jipya sasa la Bongo Flava. Tunajua Alikiba alianza, alifanya vizuri kwa kipindi chake, lakini alipokuja Diamond ilikuwa haina namna, ilibidi Alikiba wampumzishe kidogo kutokana kwamba kwa wakati ule ulikuwa ni wakati wa Diamond.
Ndio.
Lakini kwa hivi tunaona huu ni wakati wa Harmonize, hakuna mtu wa kupinga. Na kwa upande wa KAJALA naona kama kwa kina dada amewakimbiza. Huenda nikaweza kutamka ili wazi kwamba KAJALA kwa sasa ndiye mwanadada hapa Bongo ambaye anafuatiliwa kuliko mdada yeyote.
Yeah, ndio.
Kama kipindi kile Wema, kama ambavyo umesema kwamba alikuwa anaunda timu, Wema alikuwa na mashabiki wengi mpaka alikuwa na uwezo wa kufika labda mkoani hata Mbeya pale, akaandaa Insta party, watu ambao wanamfuatilia Wema kwenye Instagram wakaweza kudondoka pale Mbeya na kuweza kupati naye.
Yeah.
Akaja Mwanza, akaenda labda Arusha, akafanya hizo party na akaweza kukusanya watu. Pengine hapa KAJALA naona ndio mdada ambaye amebaki kwenye tasnia this time around.
Yeah, na kutokana na kwamba ndo mtu ambaye kwa sasa anafuatiliwa na anatazamwa sasa, nafikiria ni muda ambao wawili hao wangeweza kuutumia, kwa sababu ingeweza kuwa boost na kuwafanya wafike pale ambapo wanapataka.
Ndio. Nguvu. Ndio.
Ni muda ambao kimsingi wanapaswa kuthamini sana, kwa sababu wanaangaliwa na wanafuatiliwa.
Kutumia vilivyo.
Kwa hiyo wakiweza kuutumia vizuri, na hakika watafika pale ambapo Harmonize mwenyewe anataka, lakini pia wataweza kutimiza malengo yao, hususan mwanadada KAJALA.
Bana, we got no more words to say. Kama utakuwa na maoni yako tutaturushia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Tukommentisha kinoma na mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
Tuna sign out.